Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, karibu sana katika kutazama kipindi cha Je, Tunawakumbuka. Siku hii ya leo tumefunga safari mpaka Mpiji Magohe, ambapo tunakutana na Ali Manyinyi ambaye yeye ni mgonjwa. Atatuambia ugonjwa wake ni nini, ulianzaje, na vile vile utapata kujua mambo mengi yanayomhusu Ali Manyinyi. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba. Tuambie sababu hasa inokufanya usitoke, inokufanya usiende kwenye shughuli zako za kawaida. Tatizo hasa ni nini?
Tatizo ni kwamba nilipata ajali ya gari ambayo ilitokea mwaka 2012. Ninavyokumbuka ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5. Naona sasa ajali imetokea, ilikuwa ni Kibaha. Ilikuwa ni wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani. Ilikuwa ni jioni. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali ya Tumbi pale. Baada hapo nikalazwa kwa siku ile. Kesho yake alfajiri nikapelekwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Kafanyiwa vipimo pale, ikaonekana nilipata tatizo kwenye utumbo na pia kwenye njia ya mkojo, kwenye uume ulikatika ile njia ya mkojo. Kwa hiyo nikafanyiwa operation ya tumbo pale, nikaambiwa nisubiri kwanza mpaka nikipata afadhali nitafanyiwa hiyo operation nyingine. Kwa hiyo nilikaa kwa miezi 2 na siku 5 ndo nikaruhusiwa pale. Baada ya hapo nikawa naenda kliniki, kaenda ikafika mpaka mwaka 2013, 2013 vile. Ikaenda ikafika mwezi wa 9, nikaambiwa nisubirie mwezi wa 11. Kulikuwa na workshop ya madaktari wazungu waliokuwa wanakuja KCMC kule Moshi. Kwa hiyo nikaambiwa nitapewa barua ya kwenda kule, na kweli barua nilipewa, lakini barua nilipewa kwa kuchelewa kwa sababu siku ambayo napewa barua ni siku ambayo wale madaktari kule walikuwa wanaanza kazi. Kwa hiyo nikawa nimechelewa kufika pale, nikakuta ratiba tayari wameshapanga, ikawa imeshindikana. Kwa hiyo nikarudi tena, nikaanza upya tena Muhimbili, ikaenda mpaka ikafika 2014, 2014 hiyo. Kumbuka ilikuwa mwezi wa 6 bila shaka. Nilienda hospitali ya Tumaini pale kumtafuta Profesa Yongolo ambaye pia ni daktari ambaye alikuwepo Muhimbili pale. Nilienda kaniambia, bwana, hapa gharama zetu kidogo zipo juu, njoo Muhimbili nitakusaidia. Kwa hiyo nikakutana naye tena Muhimbili pale. Nilipokutana naye pale nikaambiwa nisubirie mpaka mwezi wa 12. Ratiba iliyokuwepo kwamba mpaka mwezi wa 12 ndo naweza nikapata nafasi ya kufanyiwa operation. Kweli?
Hebu nikurudishe nyuma kidogo, unavyosema ajali, ina maana ulikuwa ndani ya gari au ilikuwaje mazingira ya ajali?
Okay. Hapana, sikuwa ndani ya gari, ila mi nilikuwa ni fundi. Nilikuwa natengeneza hiyo gari. Yaani nilikuwa ni fundi wa injector pump. Kwa hiyo gari ilikuwa ina matatizo, nilienda kuitengeneza. Nilienda kaifungua injector pump, nikarudi nayo ofisini. Ofisi zetu ilikuwa Magomeni Mwembe Chai pale njia panda Kagera. Kwa hiyo kaja tukafunga spare mpya, nikaenda kufunga. Kwa hiyo wakati tumeshaiwasha sasa ile gari, tukiwa tunahangaika hangaika kupiga lesi, sijajua vizuri ni kitu gani kilitokea, ila kwa sababu mimi nilipigwa na kile kitu ambacho kilitokea pale.
Ndani ya gari au kujua popote kilipotoka?
Yani kile kitu kwa mujibu wa maelezo ambayo nilikuja kuyapata baadaye, kwa sababu mimi sikujua ni kitu gani kilikuwa, wakaniambia kwamba ilipasuka gearbox. Kitu ambacho kidogo kiufundi ni ngumu, kwa sababu gari kama haitembei haiwezi kupasuka gearbox. Unaona? Lakini ilipasuka gearbox. Kwa hiyo kuna kipande cha, kuna kitu kinaitwa bell housing kwenye gearbox, ile jumba la nje ndio kilinipiga mimi sasa tumboni, na kingine ndio kilinipiga kwenye uume.
Kwa hiyo hapo ndo safari yako ya niseme ya utafutaji ndipo ilipoishia. Nyuma ulikuwa unafanya hiyo kazi, hebu tueleze mazingira ya kazi pale kazini yalikuwaje?
Mazingira ya kazi yalikuwa ni mazuri. Mazingira ya kazi yalikuwa ni mazuri kwa sababu
Hapakuwa na shida yoyote kazini?
Ya, hapakuwa na shida. Hapakuwa na shida, ila labda unajua pengine si ni binadamu, pengine unaweza kuwa umemkosea mtu lakini mnajaribu kukaa mnaongea, pengine mtu anaweza kukosea mkakaa chini mkaongea, lakini hakukuwa na tatizo kubwa la kusema kwamba labda nilikuwa na tatizo na mtu mwingine, hapana.
Katika kuangalia vyeti vyako naona majina tofauti. Hebu niweke wazi, manake mimi nakujua kama Ali Manyinyi, lakini naangalia vyeti vyako naona jina tofauti. Hebu tuelezee
Ndiyo, mwanzo mimi nilikuwa ni Mkristo na jina langu nilokuwa natumia ni James Sunyami Manyinyi. Ndio jina ambalo lipo mpaka kwenye hivyo vyeti ambavyo vipo hapo. Mpaka kila kitu ambacho kipo hapo kina jina hilo, kwa sababu kipindi napata ajali nilikuwa natumia jina hilo, na hivyo vitu vimeandikwa hivyo kutoka Muhimbili na faili lililokuwepo kule lilikuwa na jina hilo. Kwa hiyo dini nilibadilisha mwaka 2016. Naona, kwa hiyo tayari hivyo vitu vilikuwa vina jina hilo hapo.
sababu hasa ya kubadilisha dini ilikuwa ipi?
Sababu ni kwamba niliamua tu, ni uamuzi. Ni uamuzi, siwezi kusema kwamba kulikuwa na sababu labda kwa sababu ya nani alifanya hivi na nini, hapana, ila ni uamuzi kutoka ndani ya nafsi yangu tu niliamua kubadilisha.
Kwa kupenda Uislamu.
Yeah.
Mashallah. Na tueleze sasa, baada ya kutoka hapo Muhimbili, kwanza ulifanyiwa operation
Nilifanyia operation ya tumbo mwanzo, haikufanyika kwa mara ya kwanza.
ya tumbo peke yake, lakini ya mkojo kwa sababu gani?
Walisema kwa namna jinsi ilivyokuwa hawezi kufanya zote mbili kwa wakati mmoja. No. Kwa sababu pia zote zinachukua muda mrefu, kwa sababu hii ya tumbo pia ilikuwa ni kubwa, ilichukua muda mrefu, na hii pia walisema inaweza ikachukua muda mrefu, kwa hiyo wasingeweza kuzifanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilivyofika mwezi wa 12 kama nilivyokuwa nimeahidiwa, nikaenda hospitali pale, lakini sasa ilikuwa ni kipindi ambacho kinaelekea sikukuu hivi, kwa madaktari wengi wakawa hawapo. Kwa hiyo nikakutana na madaktari wengine ambao siwafahamu kabisa. Kwa hiyo nikapangiwa ratiba, nikaambiwa niende baada ya wiki mbili, kwa sababu hiyo mwezi wa 12 nilienda ilikuwa ni tarehe 8. Nikaambiwa niende baada ya wiki mbili, kawa inadondokea tarehe 23 mwezi huo wa 12. Nikaenda tena nikakutana na daktari mwingine tena ambaye pia nilikuwa sifahamiani naye. Akaniambia nisubirie mpaka tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2015. Akaniambia nenda ukachukue tarehe alafu utakuja tarehe hiyo. Sasa kuna mama wa rafiki yangu mmoja alikuwa anaumwa kipindi hicho, alikuwa yupo pale Muhimbili, alikuwa kalazwa wodi namba 16 pale Kibasila. Kwa nilivyotoka kule kliniki nikaenda kumuona huyo mama. Nenda nimeonana na huyo mama, tumesalimiana, tukaagana. Kipindi nashuka sasa nimefika chini pale, chini ya ile jengo, nikakutana na daktari mwingine ambaye ananifahamu. Akaniuliza, bwana vipi swala lako linaendeleaje? Nikamwambia bwana swala bado. Hata hivyo leo nilikuja kliniki lakini nimeambiwa nije tarehe 14 mwezi wa 9. Akaniuliza ni daktari gani aliyekwambia hayo? Nikamwambia bwana simjui kwa jina kwa sababu nimemwona kwa mara ya kwanza leo. Basi akaniambia hebu subiri kidogo, nadhani aliyekuwepo huko amesharudi hapa, ngoja nikamtafute, pengine kama anaweza kaa ni yeye basi atakubadilishia tarehe. Kweli ilifanyika hivyo, alienda akampata, na yeye huyo ndo nilikuwa nimeonana naye kule. Kaja akanibadilishia tarehe, akaniambia nifike hospitali tarehe 19 mwezi wa kwanza. Kweli nikafika, kafanyika utaratibu, nikaambiwa niende baada ya wiki mbili tena. Nikaenda nikalazwa. Nikalazwa pale kwa ajili ya kusubiria operation. Nililazwa siku ya Jumanne nikiwa nasubiria siku ya Ijumaa ya wiki inayofuatia. Ilipofikia hatua hiyo ya siku hiyo ya Ijumaa nikapelekwa theater, lakini sikufanyiwa pia kwa sababu niliambiwa kwamba profesa yule ndo alikuwa anafanya, amechoka. Kwa hiyo nikabidi nisubirie wiki nyingine tena. Kwa hiyo nikasubiri, ikafika, nilienda kweli nikafanyiwa operation, lakini haikwenda sawa.
Kwa sababu gani?
Ya ilifeli kwa sababu ilikuwa ni kuiunganisha ile njia ya mkojo, lakini Haikufanikiwa. Unaona? Kwa hiyo nikaambiwa nikae tena nyumbani miezi 6.
Mpaka operesheni nyingine tena.
Ili niende tena kuanza kupanga tena mazingira ya operation nyingine. Sasa ikatokea wakati kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi pale pale Muhimbili, akawa amekuja ana kiwanja maeneo ya huku huku tunakoishi sisi. Akawa amekuja mpaka nyumbani pale. Hapa nyumbani namaanisha. Naongea kama tuko sehemu nyingine, sorry. Akawa amekuja mpaka hapa nyumbani. Kwa hiyo kaja tukaongea, akasema bwana, tatizo lako hili inabidi uombe rufaa uende India ukatibiwe kwa sababu hili tatizo kidogo.
Yeye huyo dada ni
Ni nesi. Anasema haya matatizo huwa yanasumbua sana kwa kwetu hapa. Kama utaweza kupata rufaa ya kwenda India itakuwa vizuri. Kweli ilibidi niombe kufanya hivyo, lakini sasa ikawa imeshafika wakati wa uchaguzi vile, na baada ya kupita uchaguzi zile rufaa zote zikawa zimezuiwa kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibika hapa. Kwa hiyo nikaongea na daktari akaniambia, bwana, kwa sasa hivi hatuwezi kutoa rufaa, ila kama utaweza kwenda kujilipia mwenyewe inawezekana. Nitakuandikia barua basi utaenda utajitibia, lakini kwa barua ya kwamba ni ya rufaa kwenda sehemu nyingine hapana.
Sasa nataka kujua hali yako ya maumivu na mateso ni ipi kwa kipindi ambacho ulipoanza matatizo na operation zinavyoendelea na mpaka kufikia sasa hivi.
Yani maumivu yapo. Unajua ni kwamba tu unajua ukikaa na jambo muda mrefu unakuwa kama umelizoea, lakini maumivu yapo ni karibia kila siku tu. Unaona? Kwa sababu natumia mpira ule, alafu mpira ule nikaribia kila baada ya wiki mbili nitakiwa niubadilishe. Sasa wakati wa kubadilisha huwa kuna maumivu makali sana. Mwanzo kipindi napata hili tatizo nilikuwa nakaa Manzese kule. Kwa hiyo kuna nesi mmoja ambaye tulikuwa tunafahamiana naye, alikuwa anakuja kunibadilisha kila baada ya hizo wiki mbili. Lakini sasa ikaendaenda, lakini anapokuja na ni lazima nimlipe. Unaona? Kwa hiyo tulipokuja kuhamia huku sasa ikabidi lazimu, kwa sababu nilikuwa naona zile process anazofanya kwa ajili ya kubadilisha, ikabidi niwe najibadilisha mwenyewe. Mpaka sasa hivi huwa nafanya hivyo.
Kwa sasa hivi unajibadilisha mwenyewe.
Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Ali, nataka uniambie sasa kuhusiana na hilo tatizo lako la mkojo. Ukiwa umeuweka labda kwa muda mrefu huwa unapata athari ipi yani?
Kwa mfano nikiwa nimepitiliza muda wa kubadilisha huwa kuna maumivu yanatokea. Maumivu kiasi kwamba hata kutembea kidogo inaweza ikawa ni tatizo, lakini kama nikibadilisha kwa wakati, maumivu yanakuwepo wakati wa kubadilisha. Lakini ukishabadilisha muda mwingine unaweza ukakaa ukahisi kama hakuna chochote, lakini inapokuwa inaanza kufika ile wiki mbili maumivu lazima yanakuwepo. Na kitu kingine pia labda ni kwamba inanilazimu ninywe maji mengi kwa sababu nilishauriwa hivyo. Kwa sasa inakuwa mara kwa mara inatakiwa niende msalani kujisaidia hivyo.
Hakuna tena mpango wa kwenda India mpaka sasa hivi?
Mpango upo, ila sasa kikubwa ni kwamba sina fedha ambazo zinaweza kuniwezesha kwenda huko. Sasa nilikutana kwenye mazungumzo hivi, nilikuwa naongea na shemeji yangu huyu, akawa amekutana na watu kwenye group la WhatsApp. Kuna group linaitwa Wanawake Wema, ndio. Sasa wale watu wakawaelezea hilo swala. Kuna mama mmoja anaishi Uingereza, anaitwa Rehana. Naona huyo mama akawa ameongea na shemeji yangu, akasema bwana, hilo tatizo ni kubwa, inabidi tulihangaikie ili tuone tutalisolve vipi. Naona. Kwa hiyo mama akawa anahamasisha watu kwenye grupu kuchangia kuna kule, na anasema na magrupu mengi. Kwa hiyo ikaenda enda hivyo, tukawa bado tunawasiliana mpaka sasa hivi. Akafika wakati akaniambia, bwana, inabidi ufanye mpango, tafute passport kama utakuwa hauna. Kweli nilifanya process za passport, lakini Passport kwa ajili ya kwenda kutibiwa, wakaniambia wanahitaji medical report. No. Medical report pia nilifuatilia nikaipata. Kwa hiyo process zote za passport zilifanyika na nikafanikiwa kupata passport. No. Kwa hiyo sasa bado kwamba fedha iliyopo ni kidogo sana.
Ambapo uliambiwa gharama ya kwenda India ni kiasi gani na sasa hivi wewe una kiasi gani mfukoni?
Kiasi kilichokuwa kimepatikana kiasi kama cha mwezi mmoja uliopita ilikuwa ni milioni 2, na swala lote linagharimu milioni kama 23 hivi, kwa sababu niliambiwa ipatikane dola 6,000 kwanza kwa ajili ya matibabu, natakiwa ipatikane dola 1,720 kwa ajili ya nauli watu wawili kwenda na kurudi. Pia kuna gharama ya kukaa hoteli, niliulizia kule, kaambiwa kuna hoteli ambazo kidogo ni bei rahisi za dola 25, dola 30 kwa siku. Kwa hiyo nikawa nimepiga hesabu inafika kama dola 10,000 hivi. Naona. Yeah.
Na mtazamaji wa AN-NUUR Online TV, umemsikia Bwana Ali Manyinyi ambaye sasa alikuwa anaitwa James Manyinyi na mpaka hii leo kuwa Ali Manyinyi. Amefanya jitihada kubwa ya kuingia kwenye Uislamu na ameupenda mwenyewe Uislamu wake. Wanawake wema ndio ambao wamesaidia kufungua akaunti ya Amana Bank ambapo sasa hivi kuna kiwango cha shilingi milioni 2 na huduma mpaka aende India matibabu yake yakamilike ni zaidi ya milioni 23. Kwa hiyo kiwango kinachobaki mimi na wewe kinatuhusu mtazamaji, ambapo tunatakiwa tumchangie Ali ili awe kama mimi na wewe unanitazama sasa hivi. Hapo zitapita namba ambazo utampata moja kwa moja Bwana Ali, na vile vile akaunti namba hizo hapo zinazopita kwenye skrini zako, utampata kumchangia Ali kwa kiwango chochote ambacho ulichojaliwa. Wanawake wema wamefanya kazi, lakini tusiwaachie tu wanawake wema peke yao. Ni jukumu letu sote hili kumsaidia ndugu yetu Ali Manyinyi ambaye ana tatizo hilo la utumbo na kibofu cha mkojo, ambapo kama alivyoelezea na prosesi zake zote za matibabu yalivyoenda. Kwa chochote kile ambacho utakachojaliwa, basi msaidie ndugu yetu ili na yeye apate kuishi kama mimi na wewe. Naitwa Nasra Pembe kutokea hapa Magohe Mpiji. Sina la ziada. Asante.